Lakini mimi kama kijana naona kama kuna, sitaki kusema kwamba na place blame on the older generation, lakini kuna, kama kijana, kuna a lot of messages of you can't kuliko you can. Sasa kwa vijana unakuta message ile ya you can inatoka kwa motivational speaker kama tulivyoongea, lakini hata yeye hana foundation sana ya kitu ambacho anakiongelea.
Okay. Speakers. Yes. Anakizungumza.
Kwa hiyo ni kama anakuinspire, yani unatafuta that the message of you can unaipata labda kwa inspirational speaker, lakini hata yeye mwenyewe hana base foundation ya kile, yani hana, anakuinspire tu. Kwa hiyo at the end of the day you are inspired, lakini bado, lakini I think kuna persistence nyingi ya the message kwamba huwezi, yani huwezi kufanya hiki au hiki kitu sio sahihi, yani I don't know. Lakini hata mimi kuingia kwenye field, kwa mfano mimi ninavyofanya, it's almost kama najipush mwenyewe kuingia huko. Yani kuna messages za no zaidi kuliko yes, kiasi kwamba naona okay, napotezea tu messages zote za no, naenda na yes ambayo iko kichwani, and then tutajua huko mbele ya safari.
Kuingia huko. Yeah.
Labda wewe unaonaje?
Yeah. Yeah, mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Yeah.
This is where I challenge motivational speakers. Na I've been nimesha kuwa motivational speaker. Vitabu vya motivation nimeanza kusoma mimi niko form 2. Vitabu vya kwenye Think Big vya kina Norman Vincent Peale. The Kind of People People Like, Dale Carnegie. Nimevisoma vitabu hivyo when I was just in form 2, somebody introduced to me, nikavipenda, nikavisoma. Vimenisaidia. Mimi naona motivation speaker wenyewe kazi yao ni kutuamsha, lakini kinachoendelea is you. Nitakuja kwenye mfano mmoja. Ukiingia kwenye football pitch, football world, sio pitch, kuna Cristiano Ronaldo ambaye analipwa pesa nyingi, above $1 billion Tanzania shilling, 1 billion Tanzanian shilling a week. Na kuna Messi na kuna wachezaji wengine. Lakini kwenye huo uwanja kuna wachezaji wanalipwa as they play. Huko huko kwenye dunia ya kisoka ya kimataifa. Sawa? Kwa kuna wachezaji na kuna wachezaji wameshindwa kuingia pale. Kwa hiyo hii inaniambia kitu kimoja kwamba kuna kitu kinaitwa talent. You cannot, hauwezi ukakiacha. As much as how good I am, siwezi nikacheza mpira kama Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo kuna facts ambazo hawa wanaosema you can wana overemphasize.
Ni kweli.
Hawa wanaosema you can't wana overemphasize. Mimi you ask today, nitakwambia bwana, hebu angalia sehemu ambayo unaweza kufanya vizuri. Koma.
Koma hapo.
Kuna talent, hatuwezi kukataa, sio kila mtu anaweza kufanya kila kitu.
Yeah.
Lakini kila mtu ana kitu cha kufanya.
That's true.
Umesikia statement kwamba sio kila mtu anafanya kila kitu, ila kila mtu ana kitu cha kufanya.
Ana kitu cha kufanya, ana contribution ya kwenye jamii aliyo nani.
Kwenye jamii. Kuna wachezaji wameshindwa kucheza hata ligi za hapa. Alafu kesho eti yule mtoto nianze kumwambia bwana wewe jaribu. Mimi I have two kids. Nitakupa tu mfano mmoja kwa moja watoto wangu. Kuna mtoto wangu mmoja ni binti. Mimi nimemsikia, she is very good orator. Yaani anaweza akabuild statement akakueleza kitu vizuri sana. She is so poetic. Na mtoto wangu mwingine, he is not good nani, lakini he is pianist na researcher. Akiamua ku dig down kuelewa, kwa mfano anakuwa obsessed, yani akianza kukifahamu kitu anakuwa obsessed, akianza kufahamu mti au akianza kufahamu hiyo field anakuwa obsessed mpaka anaijua.
Anaanza ku research, research. Okay.
Of course, na mimi naona kama ni talent mbili ambazo nimezigawanya kwa watoto wangu. Na mimi huwa na tabia ya kuwa obsessed ya kuresearch kitu. Lakini kitu ambacho namshinda huyu mtoto wangu huyu wa kiume huyu, I believe I'm a good orator. Mimi naamini kwamba naweza nikakielezea kitu. Huyu wa kike anaweza akaeleza, lakini sio wa kufanya research, yeye anaga mpango na research. Lakini ukimpa kitu, hata ukimpa nusu, anakuja na complete.
Okay.
Sasa siwezi nikaanza kumfanya huyu awe researcher. Kwa sababu huyu unamuuliza, okay, what type of dogs do you know? The 101. Hey, what is this dog? Baada nimenunua. Huyu anakutajia sijui kingo, anakutajia mimi kuna aina za mbwa ambao kuna kipindi nimwambia sasa inatosha. We need to study another thing. Kwa sasa nikija kwenye swali lako, hoja yangu ni rahisi tu kwamba kila mtu anacho anachoweza, lakini sio kila mtu anaweza kila kitu. Motivation speaker, they don't push people to do things they can. They push people to do everything. Kwamba you know you can. Hiyo moja. Nikaja nikakuta issue ya gender na wenyewe. Na yenyewe iko skewed. Kuna mama mmoja siku moja nimekaa kwenye TV anawahamasisha wanawake wakafyatue matofali. Yeah, it's true they can, lakini it's not their point of strength.
It's not, yeah, it's not.
Na jamii yani mfagia choo Anapotaka kuwa CEO, sio kwamba hawezi, lakini jamani, these are talents. I'm going back to the Bible. Mimi pia huwa napenda kusoma Biblia. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Elieza. Alikuwa mtumishi kwenye nyumba ya Abrahamu. Alikuwa mtumishi, mtumwa mwaminifu. Yaani kwenye kile kieneo chake cha utumwa au utumishi alikifanya vizuri.
Vizuri.
So you can be best at the place where unayoweza. Lakini huyu jamaa hawezi akawa Abraham.
Yeah.
It's a talent, it's a talent.
It's a talent.
Kwa mimi nikija, I don't believe sana kwenye motivational speaker. Kwa hiyo hizo message za you can't ziko overemphasized. Wabongo tuna shida hiyo. Lakini pia za you can is more overemphasized.
Ziko overemphasized.
Kwa hiyo mimi kuna watu nitakwambia, my brother, hii kitu ni ya kwako, do it. Nitakuuliza tu ukifanya unajisikiaje vizuri, na ukifanya watu wanasemaje. Kuna namna ya kuna zile guidelines za kupima talanta yako kwamba this is my talent, kwamba nikifanya I feel good.
Yeah, ni kweli kwamba kuna checklist kwamba hiki kiko yani, yeah, you feel good.
Good.
Hiyo ndio kitu cha kwanza actually.
Yeah. Niko obsessed, I can do from morning till evening. Nobody is pushing me. Hata usingizi unaweza kukata nikafanya. Newton, they talk kwamba itakuwa na sawa hadi chakula kula. Ni kitu kilichokuwa kinamfurahisha, kilikuwa kinamotivate, lakini sio kila mtu atakuwa kama Newton. Kwa hiyo nikirudi kwenye message za Kant, zipo, sometimes they are very true and practical, but also zimekuwa overemphasized.
Yeah.
Cha muhimu sasa, narudi tena, mimi napenda kutumia kanuni. Jua kanuni za kupima what you can do better and what you cannot do.
Yeah.
Tumeumbwa tofauti.
That's true. That's very, very true. Lakini pia kwenye hiyo point ya mwisho uliosema kwamba do what you do best, yani at the best level that you can. Kuna watu wengi, hata motivational speakers wengi wanaongeleaga, au tukienda beyond, ukisema labda some motivational speakers, lakini maybe some siku hizi tunaweza tukasema kwa sababu wengi wanajiita prophets, some prophets au some nani, they're mostly preaching success.
Some prophets same class, waganga wa kienyeji, sorry, wasije wakanishambulia.
Yeah.
Same class, same class.
Ila most
Nisikie nikazazea, lakini mimi naona kwamba wale ni ndugu, kwa sababu waganga wa kienyeji wanakuambia unaweza, hii kitu kinatokea uwezi. Kuna hao wachungaji siku hizi, ma prophets nini na nini. Mimi mwenyewe ni muumini, kuna vitu navisikizaga za kuambia changanya na za kwako. They push you to the same ambapo uwezi kabisa, unajikuta unadhalilika.
ambapo huwezi, alafu yeah, kwa hiyo unakuta sasa,
Alafu kuna motivational speaker. Motivational speaker na pastor siku hizi you cannot differentiate.
yeah, you almost can't differentiate. Honestly, you can't differentiate. Lakini naona kama wote wamebase kwenye success, alafu sana sana monetary success.
Monetary success.
Sasa ukiangalia ukisell, yani kama kitu cha kwanza unachosell kwa mtu ni monetary success, ina maana unampush kwenye mazingira yoyote yale, yani unamforce kwamba asibadilishe outlook ya situation.
And justify the means.
Yeah, a focus kwenye to get to the monetary gain.
Yani you do anything utokeze kule.
Lakini sasa unakuwa unampoteza, yani the first thing should be angalia kama unapenda kitu unachofanya and then
Kuna mchungaji mmoja, simtaji jina, anawaambia wanawake wanaodanga, nadhani mnaelewa kudanga, kufanya umalaya ili kuwalisha watoto wao, good, njoeni niwaombe. Mimi sitaki kujadili kwenye engo ya dini, but be true or not, but end justify the means, mimi is not what, kwa sababu kuna vitu utafanya.
yeah,
Sisi watu wote tutakuona na pesa, bila utakuwa miserable person as ever.
lakini yeah.
Leo asubuhi kuna mtu kaibuka, nilikuwa nasoma kwenye chat fulani, anasema unajua, alikuwa anamuelezea motivational speaker mmoja, anasema angalia bwana, siku utakapokufa watu watakuacha, sijui nini na nini, watakisha kuacha, watakusahau haraka, watafanya hivi na hivi. Yule jamaa pale wakati anaelezea kwamba kwa sababu ukifa watu watakusahau, watafanya nini, hawana mpango na wewe, akacomment pale kwamba bana, usiwaamini walimwengu, mind your business, endelea na mambo yako, achana na walimwengu. Nikamwambia no, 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 it's unfortunately we need each other. We need to improve our social intelligence, kwamba nijue napoishi na huyu na huyu na huyu naishije nao. Nina mtu mmoja alikuwa anasimamia shamba langu sehemu. Yule jamaa ukianza kuongea naye mara ya kwanza tulikuwa tunagombana, lakini nikamjua huyu ni mtu ambaye anaweza akaanza kukugombeza afu mwishoni akaishia na solution ya kukusaidia. Ndivyo alivyo, ndio flow yake.
Ndo formula yake, ndo formula yake ya nani.
Kwa sasa huwa anachofanya anambia, hey, vipi? Sasa bwana, nilikuwa nauza shamba. Wewe unaleta wateja kila siku. Mimi sitaki. Sio yeye, nikamwambia bwana, lakini wateja wakija wengi, competition ikiwepo ndio wananunua. Hapana, mimi nitaonekana dalali. Mimi sio dalali ile. Nikamsikiliza, afu mwishoni nikamwambia sasa hebu nisaidie, hebu nishauri tunafanyaje? Kwa sababu mimi nilipokuwa namsikia anapoongea naona yuko kwenye on my upande wangu, lakini baadaye akarudi Pale nilipotaka arudi, ila nilimwacha yeye aongee.
Lakini ana ile feeling ya kutaka. Afike kwenye hiyo conclusion yeye mwenyewe.
Lakini angekuwa anaongea na mimi naongea, tungefika mahali. Yuko dada mwingine amekuja, mimi nimesahau bili ya maji, amekuja kukata maji. Sasa nikaongea naye, tukawa tunaelewana wakati. Baadaye akaniambia, lakini bwana, shida bwana, watu wengi, wewe unaweza ukawa muongo kama wengine. Hakuna kitu nachukia mimi kama uongo. Nikamwambia, sikiliza, as much as I respect you na natamani unisaidie, lakini don't call me liar. Sasa nilipo change naye akachange. Ah, basi hamna shida, maji utakuta amekata. Kweli alikata maji. It's a question of social intelligence. Ilikuwa nifunika kombe mwanaharamu apite.
Yeah. Au apite.
Kwamba amesema uongo yeye mwache, lakini objective yangu mimi nilikuwa asikate maji.
Asikate maji, sio kwamba hivi vingine ni extra.
Lakini sasa kwa sababu mimi nilifocus kwenye, nilimajor kwenye minor, nikaanza kuhangaika na loose words za kwake, na yeye alikuwa hana nia mbaya, ni mtu tu ndio maneno ameshazoea kuongea.
Yeah.
Ni mkata maji, anatembea mchana toka asubuhi juani, na ameshakutana na watu wakorofi. Kwa kila anayekutana naye anajua ni mkorofi kama wajana. Na mimi akaniingiza kwenye hilo group. Social intelligence inaniambia kumanalyze huyu mtu, kujua ni mtu aina gani, niongeje naye, maji yasingekatwa. You get my point?
Yeah.
Sasa nikirudi pale kwenye hiyo anaosema, narudi sasa kwenye yule alikuwa anasema kwamba bwana watu wachana nao, nikamwambia brother, improve your social intelligence. We need each other. Ilikuwa ni group la haya, ni kama waumini wa dini tunaoamini pamoja.
Okay.
Nikaanza kumsomea mafungu. Nikamwambia fungu la kwanza, Mungu alipotaka kutawanya mnara wa Babeli alitengeneza lugha tofauti. Kwa spirit ya kila mtu kufanya cha kwake ni spirit ya utengano, you'll never go anywhere. Na nikamwambia cha pili, kila mtu is incomplete. Na kinacho peace inayopungua kwako unaikuta kwa mtu mwingine.
Yeah.
Kwa sasa ili uweze kuipata hii peace, lazima improve your social intelligence skill.
Yeah.
Na lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo ni haraka hivi. Sasa ukirudi kwenye hawa motivation speaker na hizo you can't, you can do, you can do what, I think we let us try to be practical. Maisha ni kitu halisi.
Less talking, more action.
Maisha
Unajua?
tuwe practical, tuwe practical. If this is black, is black. If mimi John, niambie ukweli tu kabisa John, yeah, as much as we love you, lakini no, I think this is not your thing. Niambie na vitu ambavyo.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna vurugu sokoni hapo, na tunarudi pale tulipoanzia kwenye information. Information is power.
Information age.
Ili kujua, ili ku differentiate the lies and the truth, lazima uwe more informed.
Yeah.
Lazima uwe umesoma vitabu, yani lazima kwenye hiyo field umeshawasikiza watu zaidi ya 4 5, wata criticize each other, alafu utaangalia maisha ya uhalisia wa maisha, utakama up with something. Nilikuwa nasoma vitu kuhusiana na relationship. As I told you before, mimi na tabia ya kuwa obsessed na kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo social intelligence ni kuokoa, nikasoma relationship, mimi huwa nasoma everything. Yaani unaweza kukuta saizi nasoma habari za ancient words, kwamba there was a Roman Empire, it was well organized, ilienda Roman Empire ilienda ikafail kwa barbaric ambao walikuwa Germanias, ambao unakuja kurudi King of England hajawahi kuwa colonized, unaangalia hajawahi kuwa nani, kwa sababu Rome ilitawala kote kasoro England.
Okay. That's for England.
Sawa?
The sun never sets in Rome, in the Roman Empire.
Rome with Empire. Roman ilikuwa well organized, lakini ilishindwa kwa hawa Wajerumani, kwa sababu Jerumani nchi yao ni swampy.
Yeah.
Kwa maneuvering ya ile army ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
I'm telling you, nilikuwa nakupa na kudokeza vitu vichache.
Yeah.
I like to read. Mimi nikiwa observed kwenye kitu.
Okay.
Sasa nilikuwa nasoma hawa watu kuhusiana na relationship. Na that's why siku moja nikakwambia me if I want to do something nadhani nitaenda kufanya content za relationship.
Yeah.
Kitu kimoja nilichokuja ukiona, kuna habari nyingi lakini zipo za kweli. Yaani kuna kitu anakwambia, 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 nikaja kuwapata legit. Kuna wengine tu wametendwa huko
Wana feel kama wako authorized kuja kuongelea.
wala posti wala YouTube. Kumbe ukiangalia huyu anazungumza for resentment, yuko sisi kikwetu wenye kiuza tunaita anapuka.
Ana nani yake tu huko ilimtokea.
Ile unatoa yale ya moyoni, ile nini, ana venti.
Ana vent.
Sasa huyu mtu ukimsikiliza na una situation yako atampoteza.
Yeah.
Lakini you need kuwasoma. Sasa mimi ni point yangu nilikuwa nataka kukazia. Nilishawasoma kama nilishapitia watano, sita, saba, na nikaja kugundua kuna fact moja kila mtu anaiongea kwa lugha tofauti.
Yani kuna facts.
Kuna fact ambazo yani regardless of who you listen, ila lazima watagusia.
Ndio hiyo mimi ukiniuliza chochote nakwambia bwana, what is the guiding principles? What are the pillars of this building? Ili ujue kwamba hii nyumba yako imejengwa, lazima hizo pillars uzijue. Huo ndio msingi.
Alafu huku juu unaweza ukadesign hivi, ukafanya hiki, ukafanya, lakini huku chini lazima
Pillars uzijue. Ndio kanuni ndio pillars hizo principles. Ndio nakwambia sasa ukirudi huko kwenye hizi information age ili uweze kuitumia vizuri lazima ujue kanuni za kutumia information age. Popote unapoingia lazima ujue, kwanza pata manual ikueleze hiki kitu kina operate hivi, kanuni zake. Usipokwenda hapo utaenda makanisani, atakuja mchungaji na personal motives zake atakuja.
Atakuchukua, atakunani, maana watu siku hizi wanavutwa kwenye kila engo, yani kila mtu anatafuta how to manipulate the next person.
Utaenda hospitali the same, utakuja mtaani
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
unakuja unaniambia, nakwambia ile kampuni ni mbaya, kumbe ile kampuni tu mimi niliomba kazi ikaninyima. Hai, kwa mfano jana unasema Dawasco ni wabaya, kumbe mimi mwenyewe nilishindwa kujua kwamba sasa naongea na customer care, sasa naongea na mkata maji, kwa sababu mpaka anafika anapokuja yule ni kwamba wewe umeshindikana. Kwa hiyo ndio maana unakabidhiwa. Kwa hiyo una mambo yako unataka kupenetrate kwenye jamii, na unfortunately watu wanasoma vile vitu ambavyo haviko research na wanavitumia. Nilipokuwa nafanya computer engineering tulikuwa tunasoma networking, wakati huo website hazikuwa hivi kama sasa hivi.
Okay.
Tulimuuliza mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha website technology, kwa nini wameachia kila information uongo wote usemwe? Wakasema maengineer wataalamu wanao build website, they believe the user is intelligent enough to choose what is right.
Okay. So, yeah.
This is the question is, how are we becoming intelligent? Through information. Do we have right information? Kwa sababu wrong information zinatufanya tunakuwa wajinga. Right information zinatupa busara na akili.
Inatupa nani?
Sasa kama hauna right information na hauna principles guiding you, ukiingia kwenye internet utaokota chochote, kwenye social media utaokota chochote na utakiishi. Na ukikiishi, at the end of the day, kuna lazima
Kuna consequences. Kuna consequences. Kwa hiyo chochote kitakacho kunani ujue kuna consequences zake down the road.
you will be miserable.
Okay, that's very true. Mr. John, I would like to thank you very much for the conversation. It was a very nice conversation.
Asante sana.
Hii ni podcast, kwa hiyo nitainame kama podcast ya kwanza, tutainani and then tutaipublish.
Asante sana.
Lakini thank you very much for your time and thank you for the content. I think tutakuwa tuna maongezi mengi mengine, lakini tutatafuta maybe another time, another place to record the rest. Lakini thank you very much.
Asante sana.
Na asanteni kwa audience yetu, and I think we'll see you next time.
Thank you very much.
Thank you.